Nimewambia kwamba kuoa si jambo la hiari yako katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Dini nyingine hata wamepasisha kutooa.
Mhm.
Kuna baadhi ya dini kuoa ni makosa, ukae tu wewe hivi,
Mhm. Bachelor, bachelorette.
si ubinadamu.
Mhm.
Kwa hivi kuoa ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad amekuja na habari muhimu, annikahu min sunnati, kuoa ni katika mwendo wangu.
Mhm. Mhm.
Faman raghiba an sunnati, atakayekaa kinyume, atakayekuwa fikra zake ni kinyume cha mwendo wangu, falaisa minni, si mtu wangu huyo, si mtu asiseme Muhammadur Rasulullah yake ya urongo.
Mhm. Mhm. Naam.
Mtume amekataa.
Mhm.
Ikiwa utamkhalifu Mtume amekataa katika jambo la watu kuwa na mipango ya kutia dhiki au kuchelewesha kuolewa. Hadithi moja ingawa haijakaa vizuri,
Mhm.
waandishi wa habari za hadithi wana maneno nayo, lakini yaambiwa kwamba mtu yoyote mwenye mtoto wake au binti yake amefika wakati wa kuoa au kuolewa, ikawa baba ndiye vikwazo, mama ndiye vikwazo, achagua angoja kabila yake huyo, angoja aliyefanana kimo na yeye,
Naam. Anayepeleka Hama, Prado.
angojewa mwenye mali, angojewa mwenye Prado, angaliwa.
Mhm.
Katika kuchelewesha huko yule mtoto akafanya maasia. Zuyina linasi hubu shahawati minan nisa, vijana washinda macollege, hawashindi Alkaaba, hawashindi misikitini, washinda katika macollege.
Mhm. Kweli. Naam.
Barabara za kukupeleka na kukurudisha zina taharuki ngapi za vijijinzi na vijiskati. Tena hatwendi tu katika jeans,
Mhm.
tena ipasuliwe itue mitai mpaka miuambia wale ya nini kukatakata humu, sikukata mtaa unaohusika kama kweli wataka kufanya biashara.
Mhm. Naam.
Tuelewana vizuri, vikatwe katwe vikatwe katwe, manake
Tuelewana Sheikh. Watu ndo na mtindo Sheikh.
au mitindo shuti mtindo kwa Muislamu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu ana mipango yake, ameagiza nguo zake.
Mhm.
Pambo la Muislamu mume ni lipi? Pambo la Muislamu mke ni. Na pamoja na hilo pambo, waambiwa waume na wanawake msiwaangalie wenzenu, usiwakodolee macho wanawake, wanawake usiwakodolee macho wanaume.
Mhm.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Pamoja na kwamba lao kutokea uzito wa kwamba mtu hajaoa, kuwe na hifadhi ya kutosha, kuwe na utaratibu wa kwamba hatutadhuriana, hatuta. Sasa huyu ambaye akwambia yeye hawezi kuoa mpaka apate makochi, apate kitanda ngapi, 6 by 6,
Mhm. 6 by 6. Mhm. Flat screen.
Flat screen, nyumba ya shilingi 70,000, hivi na hivi.
Mhm.
Si ashatoa hizo ni udhuru.
Naam.
Saidna Umar bin al-Khattab yasema hakuna linalomzuia mtu kuoa isipokuwa ulemavu au uchafu.
Mhm.
Ulemavu, umgonjwa,
Mhm.
umedhurika, mambo ya kuoa yamekuwa masharuti yake huyawezi, hili ni jambo moja.
Mhm.
Lakini mambo mengine mengine yote hiyo, kungoja mabedi makubwa, ma television na vyombo na magari na maprado na hivi, wewe mwangalie, mwambie kuazime simu yake.
Mhm.
Usiangalie mambo mengine, angalia messages tu za aliyesoma naye, anaamba huyu ni msichana wa mtaani, huyu shekhe, unajua kuna wakati mmoja vitu kama hivyo.
Mhm. Jirani. Mhm. Mhm.
Huyu tulikutana katika semina, ilipokutana katika semina imekuwa lazima uwe na picha yake na simu yake.
Mhm.
Picha ya babake katika simu hana, picha ya mamake katika simu yake hana, picha ya dadake katika simu yake hana, lakini ana simu ya aliyesoma naye.
Naam. Mhm.
Kwa nini? Haachi mwenye kuoa kutooa isipokuwa kwa sababu ya ulemavu au uchafu.
Mhm.
Ni mwanachama wa mambo kadha wa kadha.
Naam.
Tuelewana vizuri.
Mhm.
Mtaani kuna mmoja, siku hizi kuna na wanje ni nino kwa sababu ya mitandao kadhalika kadhalika.
Mhm. Naam.
Wewe waletewa shingo, ushaanguka, ushababaika, hujui ni kiwete, hujui ya katwa guu, wewe huna habari.
Naam.
Tuelewana vizuri.
Tuelewana Sheikh.